Namaliza na jambo la mwisho, asadis, katika adabu ya sita ya Idi, atabasutu bilmubahati yauma al-Eid. Watu wanatakiwa washerehekee, wajitanue, wafurahie siku ya Idi kwa yale mambo ambayo yatakuwa ni ya halali, siyo ya haramu. Mmenielewa mpaka hapo? Siku ya Idi haujakatazwa, sherekea shekhe, lakini kwa mambo yaliyokuwa mazuri ambayo ni ya halali. Leo itasikitisha sana, mwezi mzima huli jaba, lakini siku mwezi waonekana, jaba liko wapi? Liko hapa. Kuna Orbit, kuna soda, kuna peremende zile nyeupe. Usiniulize kama nala, Allahu Akbar, sili shekhe, bali huwa naona watu, tunaelewana shekhe, mtu ameweka mrundo wake hapo shekhe, hapa shekhe, alafu shekhe ana shavu limevimba, utafikiri jipu la mwaka mzima hivi. Eti siku ya nini hiyo? Siku ya Idi shekhe. Alafu ukiangalia pembeni ana mzinga wa nini? Redio lile. Tunaona vizuri eh? Linagonga hapo. Bu, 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 bu. Watu wajue kesho watu wanafanya nini? Yaani Ramadhani nzima ni kama haikuwa madrasa kwako wala haikuwa funzo. Yaani wewe imaliza Ramadhani shekhe na haram tupu. Haram tupu shekhe. Haya masala hayafai wapenzi katika hii imani. Unatakiwa usherekee siku ya Idi kwa mambo ambayo ni ya halali yanayofaa. Yajuzu yauma al-Eid, inafaa siku ya Eid atabasutu bil mubahat, kujitanua na kusherekea kwa mambo ya halali. Kalaabil ghilman, kama mfano watoto kucheza. Kuna michezo mbalimbali wakati wa Mtume alikuwa watoto wakicheza shekhe, michezo ya panga ile. Tumeelewana vizuri shekhe? Leo watoto wetu ngumi wanazozijua kubwa za kutumia mawe. Ni kweli si kweli shekhe? Mtoto akiona kazidiwa na mwenzake basi jiwe ndo silaha. Ngaba ashambandika mwenzake ndio silaha shekhe. Wakati watoto wanatakiwa wafundishwe kucheza na zile panga. Mpaka wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaangalia wale mahabashi wale wakicheza kwa zile panga. Mke wake Aisha radhiallahu anha ikawa na yeye anataka kufanya nini? Kuona. Mtume akamuuliza mke wake, vipi, wataka kuona? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Basi Mtume akamsimamisha mke wake kwa nyuma hapa, ikawa uso wake au shavu la mama Aisha limegusana na shavu la nani? La Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa anawaangalia wale jamaa wakicheza na panga, michezo ile ya kishujaa wanacheza na zile panga. Mmenifahamu? Mpaka Mtume akahakikisha mke wake ameridhika. Akamuuliza, vipi, umetosheka? Kuna wakati akamwambia bado, nataka kuendelea kuangalia. Mama Aisha anasema sio kwamba wakati ule alikuwa sijaridhika, alikuwa nisharidhika, lakini alikuwa anataka kuangalia, je, Mtume atanivumilia? Ananipenda kweli? Leo mke wako shekhe, wamfanyaje hapo shekhe? Bwana umeonjeshwa tu, wataka uende, basi imetosha bwana, kwenda zako. Wamwangalia nani pale kwanza? Habari imefanya nini hapo? Mwizi lazima amshuku mwenzake mwizi tu. Ikiwa uko nje ushazoea kuiba shekhe, kwa wasichana wengine shekhe, lazima mke wako akifanya hivyo ujue kwamba hapana, hapa kuna mtu kammaindi. Huu ni mtihani shekhe. Kwa hiyo zile panga watoto walikuwa wakicheza nazo, lakini pia alikuwa wakifundishwa kukimbia na nini? Farasi. Leo sisi watu wazima kupanda farasi yenyewe hujui. Farasi yule kumpanda hujui. Lakini katika michezo ambayo sheria pia inakubali, watu wanatakiwa wajifundishe kufanya nini? Kuogelea, sio? Leo shekhe, bahati mbaya yatokea shekhe, waenda Mombasa feri pale, yatangazwa hali ya hatari shekhe. Walia shekhe, badala ya kuruka uokoe maisha yako, walia ndani ya feri shekhe. Uone kama ni msiba huu shekhe? Huu ni msiba shekhe. Kwa hiyo ile michezo ya halali watoto ile siku wanatakiwa wafanye nini? Washindane. Hata hizi mbio, ngumi ni michezo ambayo kwamba mtoto anatakiwa afanye nini? Aijue. Sawa? Almu'minu alqawiyyu khairun Wa ahabu ila Allahi min almu'mini adhaifi, mu'mini mwenye nguvu Sheikh anapendeza zaidi kwa Mungu kuliko yule mu'mini ambaye ni mnyonge Sheikh. Sheikh, ukitishwa tu namna hii Sheikh, mavi yote yako chini Sheikh, si mtihani Sheikh. Twapokonywa simu kiolela humu. Ni kweli si kweli Sheikh? Ukimwangalia anayekupokonya simu mwenyewe kwanza ni teja. Teja Sheikh, ewa teja Sheikh. Yeye mwenyewe hata haoni. Kilichomsaidia pale ana nini? Kisu au panga tu. Oya, niachie hiyo. Huyo mtoe meno shekhe. Kesho akikuona atakusalimia wakati hata hujamsalimia. Lakini kwa sababu wahofia we mwenyewe ni dhaifu, kila kitu utakitoa shekhe, simu shekhe. Shekhe. Huyo sio muumini ambaye anapendeza kwa nani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauman min al-ayyam, alikuja bwana mmoja anaitwa Rukana. Mnamjua Rukana? Alikuja Mtume amekaa pale na maswahaba zake. Rukana kilikuwa ni kipande cha mtu cha yani ana miraba 8 Sheikh. Akamwambia Muhammad, nahitaji leo tuziende mimi na wewe hapa. Jalia ndo Shekhe Yusuf sasa. Jamaa amekuja anamwambia Shekhe, nataka leo tuzipange. Atasemaje? Waumini mwamuona huyu? Nizuieni nitamaliza, nizuieni Shekhe. Waomba msaada Shekhe. Mtume alipoambiwa na Rukana Shekhe, nataka leo tupigane. Mtume akamwambia sawa, haina shida bwana. Tena Rukana anamwambia ukinishinda kuna mbuzi hizi nitakupa hizi. Mwanaelewa hapo eh? Mtume akamwambia sawa, twenzetu. Wakaenda Shekhe miereka ile. Shwa, shwa, shwa. Rukana akaekwa chini Shekhe. Akamwambia, Muhammad umeniotea hiyo. Hiyo umeniotea hiyo. Sikuwa sawa hiyo. Akamwambia twenzetu Shekhe. Walikwenda mpaka jamaa akainua mikono. Akamwambia we kidume. Haya mbuzi ndio hizi. Mtume akamwambia mbuzi zenyewe si za kwako. Kisha wanipaje mbuzi? Nenda mpelekee bwanako hizo mbuzi. Angalia Mtume hakuwa sopsopu Sheikh. Imamu anatakiwa lazima awe amepitia wapi? Karate shekhe. Usinione hivi mimi. Ukasema ya kwamba na kile kitambi shekhe hawezi kurusha ngumi. Jaribu uone. Alhamdulillah nimefunga, sisemi uongo, nimesomea Shotokan Karate Do miaka 4. Njoo vibaya uone. Ndio maana yake hiyo shekhe. Imamu lazima uwe ngangari. Kwa hiyo muumini ni yule ambaye shekhe ana nguvu, anapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile michezo ambayo ni ya halali, watu wanatakiwa siku ya Eid wafanye nini? Wacheze shekhe. Kama mashindano ya ngumi hayo, watu waingie wapimane pale. Hivi ndivyo inavyotakiwa shekhe. Mtu agongewa mlango saa 9 za usiku, amtanguliza mkeo afungue mlango, una akili kweli? Mtihani shekhe. Lakini pia mchezo ambao unaopendeza, anasema ya kwamba waghinai banati sighar, na wale watoto wadogo wa kike pia wanaruhusika kuimbaimba. Ni siku ya furaha, wale watoto wadogo wale wa kike, watoto wadogo, si ni siku ya kufurahia, waimbe imbe, wafanye hivi, ni siku yao ya furaha shekhe. Isiwe saa zote kwamba mtoto pale ndani mambo gani unafanya? Mwache mtoto afurahi ile siku. Simaanishi miziki hii ambayo tunayoijua sisi ya jamani. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla sabilillah. Tumeelewana vizuri? Kuna watu ambao wananunua haya maneno ya kipuuzi, lengo lao ni kupoteza watu na njia ya Allah. Hiyo ni miziki. Leo mtoto wa kike wa kiume amehifadhi nyimbo zote ziko kichwani, Qur'ani hamna kitu. Na ukitaka kuyajua hayo, muangalie mpaka mke wako wakati ule aosha vyombo aimba nini? Wakati aosha vyombo asafisha nyumba, huwa anafanyaje? Aimba kikwao, aimba hizo za umu mtaani, zote yuko nazo yeye, amaboko, ama sivyo? Zote zajulikana hizo. Au usiniulize. Wa nahwi dhalik, na mfano wa mengine kama hayo. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqh ya aina ngapi? 4. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalil, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 464.
Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Al-Muhtaj, kitabu nambari 4 ukurasa 429. Wadalilu ala dhalika, tuangalie dalili katika hilo tuweze kusimama. An Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, alikuja Mtume rehma na amani zimshukie yeye katika Madinatil Munawwara. Wala hum yaumani, Anas anasema na walikuwa na siku mbili, yalabuna fihima, wakicheza ndani ya siku hizo. Yani zilikuwa ni siku za kijahilia, watu walikuwa wanasherekea wakicheza. Tuelewana vizuri hapo eh? Faqala, Mtume akasema, kad abadalakumullahu bihima khaira minhuma, hakika Mwenyezi Mungu amewabadilishia kupitia siku mbili hizo akawapeni siku nyingine bora zaidi kuliko siku mbili hizo. Yauma alfitri, hiyo ni Eid al-Fitri, wal adha, na Eid al-Adha. Kwa hizi siku na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tusherekee. Lakini leo imekuwa baridi. Siku ya Eid siku hizi hata hujui kama ni siku ya Eid, Sheikh. Wakati tulipokuwa sisi watoto, Sheikh, Eid ikiwa imeingia Eid, Sheikh, ukiangalia ule mtaa, Sheikh, we mwenyewe wafurahi, Sheikh. Sasa sijui kama sasa hii watu wanadai maendeleo, maendeleo gani mpaka dini twaitupa, twaisahau, Sheikh. Wakati huo watu wanatembeleana, Sheikh. Watoto wanakuja kwako wanavamia, Sheikh, wanapiga hapo, wanakula. Wakitoka pale twendeni kwetu, watu wanakaa wana. Sasa hivi hakuna hivi vitu, Sheikh, hakuna. Mtoto wa jirani akikanyaga mlangoni tu, haya vipi? Anamtaka nani hapa? Saa hii anakula, mpitie baadaye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saa hii anakula, Sheikh. Kwa maana hiyo, yani hata umkaribishi ndani afanye nini? Akae ale, Sheikh. Unampa picha gani yule mtoto wakati huo? Lakini wakati ule, Sheikh, watoto wacheza pamoja. Yule mama akija kuita mwanawe kwa ajili ya kwenda kula, anawaita watoto wote. Haya, njoo na wenzako muje mule, hata kama chakula ni kichache. Watu wanatiatia kucha pale, alhamdulillah, na Mungu anatia baraka kwenye kile chakula. Watoto hao wenda cheza, kukiiva kwa kina fulani, hao wameenda. Watu ndio maana walikuwa wanaishi kwa kupendana. Wewe angalia Ramadhani za nyuma na sasa, miaka ya nyuma ya 80 sio miaka ya sasa, Sheikh. Watu walikuwa wanafuturu nje Ramadhani. Kama itakuwa nasema uongo, kuna wazee waseme kweli hapa. Watu walikuwa wanakula nje, Sheikh. Yule ambaye kwamba atoka kazini anachukuliwa kabla hajafika kwake, tafadhali njoo, hapana njoo. Akifika kwake ashashiba. Saa hii kuna futari za nje? Hakuna, Sheikh, mambo yamebadilika kabisa. Na hata ukigonga mlango kama watu wala chafichwa kwanza, ukishaaga ndo watu watafanya nini? Watakitoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo siku ya Idi mbili ni siku za furaha, watu wanatakiwa wacheze michezo ambayo inafaa kisheria. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kayapokea An-Nasai kwenye kitabu chake nambari 3 ukurasa ni wa 179. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sunani Abi Daud kwa nambari 1134.